Hello guys, mko aje? Hope mko fiti. Mi hapa hivi siko fiti, though siko mbaya vile, lakini pia siko tu fiti yani. So guys, siku ya leo nimeshinda OC. Venye niliwaambia tumepeleka bro OC kujua tatizo ni nini, kama venye anaumwa tutaka kujua shida ni nini, shida kubwa hapo ni gani. So nimempeleka OC, nimeshinda OC huko hivyo. Hadi nikaita Levina akakuja huko, tukakuwa yani issues zimekuwa tu hapo hivyo. So kitu imetokea pale hivyo ni inasemekana kuwa bro hana ugonjwa wowote. Ugonjwa wote wenye wanajaribu kupima hauonekani. So nimebaki like saa shida nini inaendelea? So target yenye imekuja ya pili ni Sally. Sally aliongea kitu kuwa atamfanyia bro kitu. So Levin amekuwa hapo hivyo, mimi nikamwambia like Levin, jana niliona ulifanya nani video interview na hayuko kwa anti yake ako sijui pale penye yako ni wapi. So ikawa Levin anipeleke mahali penye nani yako. So tumefika hapo hivyo, tulikuwa tunaongea na Sally tu, lakini mnajua huyo dem venye ako na kiburi, anaongea rude, anaongea matope pale hivyo. Hadi imefika point anasema ati sijui Obinna ndio anafaa ati Shedia aongelee bro aongeleshe Obinna, Obinna mtoe pembe ndio aninajua ashakubali ati ndiye amefanyia bro hiyo kitendo imefanyika. Yeye ndiye amefanya bro amefura hivyo makende nini na nini. So nimejaribu kumuongelesha pale, aniongelesha rudi, mimi hasira ikanishika. Tukaanza kuvutana pale hivyo. Ikatokea ndio huyo ameniumiza, nimeenda hivi kwenda ku nini sijui imekuwaje akanidunga na nini hapa hivi. So sielewi shida kubwa sana na Sally ni gani juu pale amekuwa mnyama mwingine juu sasa zile pembe za hizo anazitumia kama silaha, ameongeleshwa Oga venye anataka pale, anajibisha Levin venye anataka. So nimeshinda kabisa pia mimi kujua. But so hivyo ndio kuko guys. Bro hayuko kwa condition poa, bro hayuko poa. Sally amefanya vitu zake na hataki kurudi chini, amekataa kabisa. So guys, mimi tunasema tu kwa saizi ni maombi tu, tujaribu tuone venye tutafanya, na kama any update itatokea nitawaletea hapa hivi, nitawaambia kila kitu. So make sure tu umesubscribe na umeonyesha upendo wako, na yani nipe hiyo advice yako pia, inanijenga sana tena zaidi. So nawashukuru sana kwa wale mafans wangu wenye mnanipenda, nawapenda sana tena zaidi.